Sasa kwa mwaka huu 2024 tunatarajia pia kufanya tamasha la ngoma za asili, kwa maana ya kwamba Tulia Traditional Dance Festival, ambayo itakuwa ni msimu wa 8 tangu tamasha hili kuanza. Na tamasha hili litafanyika mwezi wa 9 kuanzia tarehe 26 hadi tarehe 28, kwa maana ya kwamba siku tatu. Na tamasha hili litafanyika uwanja wa ndege wa zamani almaarufu kama Old Airport pale kata ya Iyela hapa jijini Mbeya. Dhumuni kubwa la tamasha hili ni kuenzi tamaduni zetu za jadi, kwa maana kwamba zile tamaduni za makabila tofauti tofauti, tukiwa na maana kwamba Tanzania bara lakini pamoja na visiwani. Na uzuri wa ngoma hizi zinatuweka pamoja, lakini pia kutukumbusha tamaduni zetu na kuweza kujifunza kwa wale ambao wanakuwa hawafahamu tamaduni ya kabila lingine, basi kupitia tamasha hii inakuwa ni sehemu ya kujifunza tamaduni mbalimbali za makabila hapa nchini. Utofauti wa ngoma za mwaka huu, yako mambo ambayo ya kijamii tutayafanya ndani ya hizo siku tatu, kwa maana kwamba zile shughuli za kijamii. Misimu mingine yote ambayo tumekuwa tukifanya, tumekuwa tukiishia tu kufanya tamasha la ngoma za jadi, alafu tunakuja kufanya mambo ya kijamii wakati mwingine. Lakini mwaka huu tunataraji kwamba wakati wa zile siku tatu za ngoma ya asili, kabla ya kufika ile siku ya mwisho, tutakuwa na shughuli kadhaa za kijamii, ikiwepo ni pamoja na kukabidhi nyumba kwa watu kadhaa ambao tutakuwa tayari tumesha kuisha kuwajengea, kwa maana kwamba wale wanaoishi kwenye mazingira magumu na watu wengine ambao itaonekana kwa wakati huo wanazo changamoto fulani ambazo kama taasisi tunaweza kuzifanya. Kwa hiyo ziko shughuli kadhaa za kijamii ambazo tutazifanya. Kwa hiyo pia ni utofauti wa misimu mingine, hatujawahi kufanya hicho kitu. Kila aina ya ngoma ina washindi wake, kwanza mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Lakini mara nyingi tumekuwa tukitoa zawadi, kwa maana kwamba mshindi wa kwanza anapewa pikipiki, mshindi wa pili anapewa fedha na mshindi wa tatu anapewa fedha. Kwa hiyo haya yote huwa yanafanywa kulingana na wakati huo, pale tunapopata wadhamini, na tunategemea misimu ijayo tunaweza zawadi tukapata tofauti, kwa maana kwamba ikafika wakati hata watu wakapata ushindi hata wa magari. Lakini yote hii tunategemea kutokana na wadau, kadri watakapokuwa wanajitokeza, basi na zawadi zitakuwa zinazidi kupanda kadri inavyowezekana. Ni vile vile hii ni fursa kwa vikundi vyenyewe, kwa maana kwamba wale wanaoshiriki lakini pia wanaoshinda wanapata zawadi kama sehemu ya kujiimarisha kiuchumi. Hatuishii tu kucheza ngoma za asili, lakini tunazifanya sasa ngoma za asili kuwa kama biashara. Kwa hiyo wale washindi watapata zawadi kama ilivyo kwenye misimu mingine iliyopita. Lakini pia ni fursa kwa wajasiriamali kutumia nafasi hii kufanya shughuli zao za kiuchumi, kwa maana kwamba hizi siku tatu zote wale wajasiriamali wote wanafanya biashara zao pale bure bila gharama yoyote, kwa utaratibu ambao unakuwa umewekwa kwenye eneo lile. Kwa hiyo hakuna mfanyabiashara ama mjasiriamali mdogo ambaye atazuiliwa kufanya shughuli zake pale. Kwa wajasiriamali wote wanaruhusiwa kuitumia fursa hii kama sehemu ya kujipatia kipato. Lakini vile vile niendelee kuwakaribisha wadau mbalimbali ama wale wanaoweza kudhamini ama kuchangia, kwa maana fedha zinazopatikana kwenye tamasha hili zinakwenda kuisaidia jamii, kama ambavyo mmeona maeneo tofauti tofauti tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali za kuisaidia jamii, kama ambavyo tumekuwa tukiwajengea watu makazi ya kuishi kulingana na wale ambao wanapitia kwenye changamoto zaidi. Lakini pia mmeona kuna wanafunzi ambao taasisi ya Tulia Trust inawasomesha, lakini yote hii ni kutokana na haya matamasha ambayo tunakuwa tunayafanya kwa ajili ya kuchangiza ili kuweza kuwasaidia ndugu zetu ambao wanapita kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo.